Ni kama mnavyoona, sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili mnatembelea vituo hivi vya mayatima ambao ni kundi la vijana ambao wanajitahidi katika masuala ya dini. Together we can, manake kwa pamoja tunaweza, ama mtaweza, tutaweza, sawa, mtaweza inshallah, na bado mtaweza, Mungu atazidi kuwawezesha. Unaona uko hivi. Kwa hivyo kila mara tukumbuke hawa ni watoto wadogo sana, ni watoto wadogo sana, walitamani waishi na wazazi wao kwa pamoja. Aingia toke shuleni, akifika pale baba anahitaji pipi ama anahitaji hichi, nataka hichi, lakini hayuko pamoja na baba yake wala hayuko pamoja na mama yake. Ameikaa maeneo haya, sawa. Kama yeye amekaa maeneo haya, ipige picha, sawa, ikokote taswira kwako mbele ya macho yako, uangalie na utazame. Laiti sasa kama ingelikuwa ni wewe sasa, haukumuona baba yako ama baba yako alikufa, unamuona, ulimuuguza akaugua, akapata matatizo ya kuumwa mpaka ikafika akamuitika Mwenyezi Mungu. Wewe ulipata hiyo fursa, pengine ulikaa na baba yako mpaka akawa hivyo. Hawa nao pengine ndio unaona, mtazame tu mtoto alafu ulete picha, pengine ni wewe mtoto mwanamke ulizaa mtoto wako, alafu baadaye wewe umefariki ama mume wako amefariki, sawa. Huyu mtoto wako ataishi katika mazingira gani? Je, atapata malezi bora kama ambayo wewe ulikuwepo? Ipige hiyo picha utaiona. Mtoto mdogo, sawa, salam, anahitaji, alihitaji, alipendelea. Kama gisi ndugu yangu Bwana Ramadhani anazungumza, kuna wakati wanakumbuka, wanawakumbuka wazazi wao, wanakumbuka. Mimi natazama, pengine naweza kuwa mimi nimekufa nikaacha watoto zangu, tutakuwa katika mazingira gani? Ndipo tunapokuwa tunafika sehemu kama vile, tutazame kisi gani ya kuweza kuwapa nguvu wale ambao wamejikusanya na kusema acha tufanye jambo hili. Tuzidi kuwapa nguvu, tusiwasemi vibaya eti wanakula pesa, wananunua manyumba, wanafanya nini. Hapana, kwanza tuwape nguvu kwa sababu ni kazi kubwa wanayoifanya. Tazama kama ingelikuwa ni wewe unakwenda kumtembelea mwenzako, unamuona mwenzako yuko anacheka na baba yake, alafu wewe baba yako hayuko, itakuwa namna gani? Sasa ukija kutazama katika njia ambazo watu wanapitia, wewe unakaa unamnyanyasa mwenzako, unajinyanyua, unajitukuza. Wewe tuemona kwa kweli nilikuwa tunatazama, tunafikiria tumuogope Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa. Ikiwa kama tumuogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, tafika nafasi nzuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mimi sina baba, niko sina baba, sio mimi peke yangu sina baba, lakini Mwenyezi Mungu alileta heri zake. Ndio tutazame, ni uchungu kumkosa baba yako. Kuna wakati mimi nakumbuka nilikuwa nacheka naye namtania, lakini nilimkosa. Sikutaka iwe hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ndo kayapanga. Tuache wewe sasa, unakaa unamwona, unamtukana, unamnyanyasa, hautaki kujua anavaa, hutaki kujua iko namna gani. Lakini iko siku na wewe huenda mtoto wako na wewe haujui atakuwa namna gani. Umeolewa tayari, umeshaanza kula starehe ya ndoa tayari, mume wako amemwitika Mwenyezi Mungu akuachia mtoto mdogo, pengine na wewe umemwitika Mwenyezi Mungu, huyu mtoto uliacha ataishi vipi? Angezipata starehe, lakini hakuzipata. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema kwa yale ambayo yanayopitika duniani. Mungu ndo anakuwa ameyapanga yao hivyo, lakini inakuwa sio mwisho. Unaweza kuwa umemkosa baba lakini ukabaki na wababa. Sisi tumekuja kama wababa zenu, wengine wamekuja kama mama zenu. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kuwafariji, utapata faraja kubwa sana inshallah. Ndugu yangu Bwana Ramadhani, kazana, ni kawaida katika dunia, hawajakushambulia utakuwa bado haujafanya kitu, lakini inshallah tuwaonee huruma, tuwatendee wema. Tazame tu gisi miaka yake ipo, ilikuwa ni miaka ambayo anastahiki aishi na mzazi wake, lakini Mungu akupenda iwe hivyo. Yao ni mafunzo mazuri na mtu aingize akili. Wewe una baba yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anatazama yuko na hela lakini hana baba, hana mama, anatamani angelikuwa na baba yake, manake basi ampe vyake. Anakumbuka na yeye wakati pengine baba alimbeba mgongoni, alimpeleka kumpresente watu, lakini ndio hivyo imetokea.
Ni mipango ya Mungu, sisi wote ndio njia itapofikia, hakuna ujanja. Kikubwa tumwogope Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu vilivyo bila kuweka unafiki. Na inshallah na imani kuwa Mwenyezi Mungu atatenda yale ambayo yanastahili kutendwa na kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa sharti moja tu. Sharti ni moja, kumwogopa Mwenyezi Mungu kweli wa kumwogopa. Hapana kumwogopa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa huku bado haujakaa sawa wala haujajitengeneza sawa sawa. Mshairi anasema lau kanat dunya khair li ahliha wa kanat Muhammadin khairun wa baqiya. Mshairi anasema kama laiti vya dunia vingelikuwa ni vizuri sana, vyenye kupendeza, vyenye kuwa na raha, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingeliweza kutoweka dunia. Amemwitika Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tukumbuke kila unachotaka kulifanya, kumbuka iko siku utasimama mbele ya Mungu na Mungu atakuuliza. Na kama Mungu atakuuliza, sasa yaacha hayo makosa, ili kama atakuuliza akuulize mambo mazuri, ujibu mambo mazuri. Na kijana ambaye anayezamilia katika mambo mazuri sana na kumtumikia Mungu na kujituma muda wake kwa Mungu, akaipa nyongo dunia, huyo ibada yake ni nzuri kuliko ibada ya mtu mzima. Huyo ni bora kuliko ya mzee, kwa kuwa ni kijana bado anaona vitu vizuri, anavitamani, lakini anasema mimi sivitaki, namtaka Allah tabaraka wa taala, ndo nataka, ndo rafiki yangu wa ukweli. Lakini kama wewe kijana tayari umekusha choka, umepita miako, baada ya kuchoka sasa ndo unasema hapa ni kosa, hata liwe lidogo ni kosa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fanya wema angalau sawasawa na kakisulila ama mdudu mchungu kapunji, Mwenyezi Mungu atakulipa kwacho. Ufanye shari sawasawa na mdudu mchungu ambaye ni punje, kama mfano sisimizi, awe ni mfano mchanga kadogo, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakulipa. Na hiyo siku ya kiyama utasema hichi kitabu gani hichi, hakikuacha kitu, ni kitabu gani ambacho hakitazami huku wala huku, hakichagui likubwa wala lidogo. Kwa hivyo tutazame nafsi zetu, bali insanu ala nafsi basira, kila nafsi inajua inayoyatenda. Kwa hivyo turejee kwa Mola. Mola anatupenda, Mungu anatupenda, na ndio pale Mwenyezi Mungu kwa kuwa anatupenda hapendi tufanye makosa. Tazama mwezi mzima ulijichunga ukufanya uzinifu, ulijichunga ukunywa pombe, ulijichunga ukufanya makosa makubwa makubwa, wala hata kwenye uchawi haukwenda, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu ili saumu yako iwe salama. Haya ni mafunzo ambayo unapewa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sitakuwa na mengi ya kuongea sawa na muda gisi umetuacha, na nadhani mengi wameshayaongea. Mufti wangu ameongea mengi, kiongozi ameongea kuhusu historia ya shirika hili. Kutokana na historia yenye ameongelea, sisi kama kundi tuliamua kuwaletea zawadi, kumletea zawadi yeye binafsi na wale ambao wanashirikiana hapa kwenye hii shirika. Vile vile wanasema sadaka nzuri inaanzia nyumbani. Mimi kama kiongozi nimetoa pia na zawadi kwa wanamemba. Japokuwa hiyo zawadi na mimi pia inanuhusu, ila ni zawadi kwa wanamemba wote kutokana na hii miaka mitatu tuko pamoja, tunapitia mengi, misukosuko, panda shuka, kuna wamoja wamekata tamaa, lakini hadi sasa hivi tungaliki pamoja. Ningependelea zawadi ya kwanza ianzie kwa wanamemba wote wanao hapa karibu waweze kusimama ili tuijipatie sisi wenyewe. Simameni basi, hawa mtasimama. Tunakwazana, tunakasirishana, tunapitia mengi, sisi ni vijana, lakini harakati zetu hatuzawahi kuziacha. Nani atapokea? Naam, hii ni zawadi kutokana na vile ameweza kuwahifadhi hao watoto huyu muda wote, na tunapendelea kumkabidhi zawadi kama vile pongezi, na aendelee asiwatupilie, na pakija na wengine aweze kuwapokea inshallah. Sindikiza.
Asante sana kiongozi wa Together We Can. Mwenyezi Mungu akubarikeni.
Amin, amin.
Asante sana wanamemba wote, asante sana.
Amin, amin.
Takbir! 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 Namshukuru.
Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, zawadi ifuatayo ni ya kuhusu Mwalimu Hamza kutokana na elimu anawapa hawa watoto kwenye hiki kituo. Bimaana tunakuja kila siku hapa wanatusomea Qur'ani, wanatusomea dua. Mwalimu Hamza kama yuko hapa anaweza karibia. Ifuatayo ni Mwalimu Isa. Naam, kutokana na gisi Mufti Sefu tunashirikiana naye kwenye mambo mengi, na wao pia wana shirika lao limejitolea kufuturisha watu kuanzia tarehe 1 hadi tariki ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wao pia tujawasahau. Mufti Sefu, tafadhali. Tayari?
Shukran sana Sheikh. Naam.
Hii hapa. Vile hatujaweza kuisahau TV yetu ambayo inashirikiana nasi kwenye mambo mengi, na sio sisi tu, hadi kwenye harakati nyingi sana za kheri hauwezi ukaikosa hii TV ambayo ni Abdi John TV. Ningemwomba kaka yangu, sawa na heshima yako, njoo pokea zawadi yako.